Na mtazamaji wa Lumen TV, ni mwendelezo wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiwa na wenzake wawili, na kesi hii inaendeshwa hapa katika mahakama kuu mkoani Arusha, ambapo kesi hii awali ilikuwa ikisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi kule Sekei, lakini kesi hii imehamishiwa hapa kutokana na sababu ambazo hakimu anaendesha kesi hii Odiro Omoro kuelezea kwamba eneo lile la mahakama kule Sekei ni eneo ambalo ni finyo, kwa hiyo akatafuta eneo ambalo ni kubwa kidogo, ikiwa basi wamependekeza eneo hili la mahakama kuu hapa mkoani Arusha. Shahidi upande wa Jamhuri kwa siku ya leo umeleta mashahidi ambao wamejaribu kutetea ama kuleta utetezi wao takribani wawili. Shahidi wa kwanza alifahamika kwa majina ya Mohamed Saad, ambaye yeye ameelezea mahakama kwamba yeye ni mmiliki wa duka ambalo linasadikika kuibiwa na washtakiwa, na duka hilo linapatikana eneo la Bondeni. Lakini shahidi wa pili yeye amefahamika kwa majina ya Luman Jasin, yeye ni msaidizi katika duka hilo na ameielezea mahakama kwamba walioingia ni takribani wanaume sita pamoja na mwanamke mmoja. Hayo ndiyo ambayo yaliweza kujitokeza hiyo siku ya tukio, kwa maana ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021. Mtazamaji wa Lumen TV, hayo ndiyo ambayo yamejitokeza katika viwanja hivi mahakama kuu hapa mkoani Arusha, na kelele ambazo unazisikia chini ya sauti yako ni baadhi ya watu ambao wao wamejitokeza mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Na ni mfululizo, na kesi hii imeanza mapema kabisa majira ya asubuhi mpaka majira haya ya saa 1 kamili za usiku, ndipo ambapo hakimu amechukua jukumu la kuahirisha kesi hii mpaka ambapo itaendelea hapo kesho. Na kesi hii itarindima kwa takribani wiki mbili mfululizo mpaka pale tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka 2021. Mimi naitwa Margaret Male, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na kupata updates kwa ajili ya kupata mwendelezo wa kesi hii mpaka pale hakimu Odiro Omoro atakapofunga jalada la kesi hii.